Unadumu milele na milele. Nakupe haufananishi, nikufananishe Bwana, nikufananishe, siwezi kukufananisha na mtu, wala ulingani na ndoa, ulingani na uchumi wangu. Haleluya.
Mambo yake lazima avae kitu, lazima avae kitu. Juzi nilipokuwa naomba katika ulimwengu wa roho, nilikuwa naona kabisa school bus, mabasi ya shule haya ambayo mnapeleka watoto wenu. Mungu ananionyesha mtoto wako anaingia kwenye school bus, hilo basi la shule, humo mwenye hiyo basi, huyu mwenye shule amefuga majoka, majini yamo humo. Roho Mtakatifu ananiambia, unaona mtu mwanangu, tutapataje kupona kama tutakuwa na watumishi wasio na macho rohoni? Haleluya. Tutapataje kupona kama hatutakuwa na watumishi wenye maarifa? Sema amen. Tutapataje kupona? Inawezekana hata hilo tatizo ulilonalo sio tatizo lako, ni kaburi tu ambalo watu wamekuja kulitengeneza kwenye maisha yako, alafu wakaweka kitu kwenye hilo kaburi, kwa sababu kila kaburi lazima liwe na kitu ndani. Sema amen. Haleluya. Na kitu chochote ambacho kiko ndani ya kaburi hakikui. Nitayafungua makaburi yenu. Wafilisti walipokuwa wanamtafuta Samsoni, walivaa Delila kwa sura ya pesa, wakamwambia, mbembeleze sio upate kujua kama anakupenda. No, mbembeleze ili akwambie siri ya nguvu zake nyingi, ili tuweze kumfunga. Wakijua watamweza. Nyinyi ambao ni wajawazito leo, hata unapokwenda kujifungua, muombe Mungu upitie kwenye mikono ya nesi salama, mwenye mikono safi. Kuna manesi wengine anaweza akawa mikono yake alishapewa, ukizaa tu mtoto wa kiume Yaani pale pale wakati mama unamsukuma mtoto, uko bize na mtoto, wenzako yuko bize na nyota ya mtoto. Kitabu cha Ufunuo inasema ishara kubwa ilionekana mbinguni, mwanamke alikuwa amevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, naye alionekana ana taji la nyota na ana mimba, yuko tayari kuzaa. Pembeni pakaonekana ishara nyingine, joka kubwa jekundu liko karibu, linamsubiri mtoto azaliwe limmeze. Huyo anaitwa nani? Njoo hapa. Nani anaitwa? Oh?
Oliga.
Oliga. Ni mke wako.
Ndio.
Ana nini?
Ndo anasumbuliwa hivyo hivyo.
Toka lini?
Leo ni kama wiki inaisha.
Wiki.
Ndio.
Anapiga kelele vipi?
Ametoka kujifungua, hataki kumnyonyesha mtoto wala hali.
Mtoto wake yuko wapi?
Mtoto wake yu
Mtoto wake yuko wapi tafadhali? Mwacha mlete, mwacha mlete. Ni mtoto. Ametoka kujifungua tu ghafla
ilikuwa siku ya tarehe 15 ndo alitoka kujifungua.
mwezi huu.
Mwezi wa 11.
Huo 12. Ndio.
Ndio. Alitoka salama, alijifungua salama tu, mtoto ndo alimchana anapotoka. Wakamshona, basi tukaruhusiwa tukarudi nyumbani. Akakaa kutoka tarehe 15, alimaliza kama wiki hivi. Kwa siku ya Jumapili asubuhi ndio mama akawa ananipigia simu, hii njoo nyumbani, mke wako sijui yuko hali yake.
Mamako mzazi.
Mama yangu mzazi, maana yake ndo alikuwa kwa mama kwa ajili ya kumuuguzia ile ufyele wanaita. Katika kumshika kumuuliza nini, ndo akawa ashikiki analia hivyo hivyo, ikabidi turudi hospitali. Tukarudi hospitali, akasema mbona ugonjwa hamna, tukapima kila kitu hamna. Akasema endapo akiendelea tena mtarudi.
Ndio.
Tukaondoka tukaenda nyumbani. Kweli nyumbani akaendelea na ile hali, akaendelea. Tukarudi. Kurudi wakampa dawa za kumfanya alale.
Ndio. Haijawahi kumtokea hili tatizo.
Hajawahi.
Haijawahi.
Haijawahi.
Ni mamako mzazi ndio
Hapana, mamangu mzazi sijaja naye.
huyu.
Huyu rafiki yangu
Okay, ndio. Wakina mama, Mungu awasaidie sana. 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 Si unaona sasa? Maana unaitwa? Wewe unaitwa nani?
Emmanuel.
Emmanuel. Ukiuliza hapa Emmanuel, hata akija kutafuta pesa sasa lazima atakuwa hamna. Sababu kwanza anamfikiria mtoto, pili anamfikiria mama. Mama hataki kunyonyesha, yuko katika hali hii. Hospitali hawaoni ugonjwa. Ndio stories zinakuwaga hivi hivi. Ndio maana nasema, hebu ukienda hospitali, beba hata vifaa vya upako. Anayekwambia eti chumvi haifai, anakudanganya. Haifai kama haijaombewa, ikishabarikiwa inafaa. Hata Mungu anawaambia Ezekieli, waambie hawa watu nitawanyunyizia maji, nitawanyunyizia maji, maji yaliyo safi na wao watakuwa safi. Maji. Unapokwenda hospitalini naenda kujifungua, beba hata mafuta ya upako. Mwambie tu Roho Mtakatifu nilinde mtoto wangu asije akapita kwenye mikono ambayo sio salama.
Wachawi hawariziki. Akikula mguu atakula na sehemu za siri, atakula na akili. Angalia binti wa watu walikuwa wanafurahia ujauzito, leo yuko vile. Ukiangalia mle kuna mtu kamvaa. Nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni mjitenge na vinyago vyenu. Vinyago. Inawezekana kinyago hujatengeneza wewe, kwa babu yako kuna kinyago. Kile kinyago wewe mmoja wapo. Iko roho inakusumbua kwa sababu ya vinyago vya mama yako. Nitawatengeni na vinyago. Nitawatengeni na vinyago. Inakwenda kuisha. Natangaza njaa inakwenda kuisha. Njaa inakwenda kuisha. Matusi yanakwenda kukoma. Matusi yanakwenda kukoma. Njaa inakwenda kuisha. Wewe uliyebidi miaka mingi unakwenda kufunguliwa. Haleluya! Haleluya! Wewe unahitaji damu ya Yesu ikuponye, na itabilia damu ya Yesu ikukutane na wewe, ikafungue maisha yako, ikafungue watoto wako. Damu ya Yesu iondoe njaa, hiyo njaa ya umasikini. Wako watu wanatawaliwa na magonjwa. Wewe ambaye unalima uvuni, na tabiri, pokea. Haleluya! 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 Chochote ambacho kiko ndani yako, chochote ambacho ni cha bibi yako kiko kwako, ni cha bwana wako amekiweka ndani yako, kinarudi na kinakwenda kumvaa mwenyewe. Haleluya! Hata kama yuko rafiki yako, kuna kitu alikipanda kwako, na kwambia kitaota kwake na tavuna yeye. Mabaya hayatakupata, sema amen. Naona Jehova anakwenda kukuchipusha. Haleluya! Bwana anakwenda kukustawisha, sema haleluya. Jehova anakwenda kutengeneza njia. Haleluya! Zile njia zilizoharibika unakwenda kufunguliwa. Vifungo vyote vinakwenda kuondoka, vinakwenda kuondoka, vinakwenda kuondoka, vinakwenda kuondoka.
Bwana ni moto. Roho wa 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 Bwana ni moto. Vinyago vinaondoka. Vinyago vinaondoka. Vinyago vinaondoka. Misukule na kuachia. Waliokamata ndoa yako, waliokamata ndoa yako, waliokamata ndoa yako, huyo mama mkwe anakuachia, anakuachia, anakuachia. Vinavyokula watoto vinakuachia kwa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Liko kusudi la Bwana, liko kusudi la Bwana. Oh, kwa damu ya Yesu. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Kuna jambo. Naona nyoka inatoka, naona nyoka inatoka. Vifungo vinakuachia, vifungo vinakuachia, vifungo vinakuachia. Wewe ambaye unatufuatilia kupitia Baraka FM, wewe ambaye unatufuatilia kupitia GMCL FM, wewe ambaye unatufuatilia kupitia Baraka FM, wewe ambaye unatufuatilia kupitia GMCL FM, iko nguvu inakuvaa hapo ulipo. Uvimbe unatoka, uvimbe unatoka, pepo la ukimwi linatoka, pepo la utasa linatoka. Haya, wewe ambaye unabidi, wewe ambaye siku zote unabidi haukomi, na kuamuru kwa jina la Yesu, kauka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fire, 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 fire. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Namuona Bwana, namuona Bwana, namuona Bwana. Yeye anatenda, yeye anafanya. Kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vinaondoka. Naomba damu ya Yesu. Kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, muue kenge huyo. Ninamtoa kenge anayekula watoto. Ninamtoa kenge. Wewe kenge unayekula mimba. Wewe kenge, wewe kenge. Haya, mwachie binti. Fire ya Bwana. Naachilia nguvu ya kufungua. Wewe pepo uliyekaa kwenye macho, wewe pepo uliyekaa kwenye macho, wewe jini mahaba, wewe pepo uliyekamata uchumi, roho ya mauti, achia mgongo, achia mgongo, achia mgongo. Pepo la kipanda uso, pepo la kipanda uso, pepo la kipanda uso, wewe jini, wewe jini, kwa jina la Yesu. Aya, achia, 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 na kufuata baharini, na kufuata baharini, na kufuata baharini. Na mimina damu ya Yesu, na mimina damu ya Yesu, na mimina damu ya Yesu. Bwana arudishe afya yako, Bwana akurudishe. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, leo hii niko kwenye kongamano, kongamano kubwa. Ninatoka leo kwenye makaburi, ninatoka kwenye laana, ninatoka kwenye makaburi kwa mafuta ya kinabii. Natoka leo. Yoyote aliyeniloga, yoyote aliyeniloga, natangaza kufunguliwa. Wewe pepo, wewe jini, wewe pepo, ayateka, aya, fire, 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 moto, moto, moto! Aliyeniloga, aliyeniloga, natangaza ayatoka. Uchawi wote, uchawi wote niliologwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, fire, fire. Sema Bwana Yesu, leo hii najitenga na kaburi la babu, najitenga na majini ya kwetu, najitenga na matambiko ya Kihaya, ya Kinyakyusa, najitenga, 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 najitenga na vinyago vya kifafa, najitenga na vinyago vya kindari kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Najitenga leo, najitenga leo na roho zote mbaya, na roho zote mbaya, najitenga. Bwana Yesu, wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Leo Natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Natangaza, natangaza kuachiliwa, natangaza kuachiliwa, natangaza kuachiliwa. Inua mkono. Wewe ambaye kichwa kinavurugika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru toka. Saidia watu hao. Toka! Wewe ambaye kichwa chako kimejaa wadudu, wako wadudu kama siafu wanatembea kichwani, na watoa siafu hao, na watoa siafu hao, na watoa siafu hao. Ninaondoa giza walilonitupia. Aya, ondoa, ondoa, ondoa. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Na wewe umetufuatilia kupitia radio, fuatilia kupitia Baraka FM, fuatilia kupitia GMCL FM. Oh, omba pamoja nasi. Inawezekana uko dukani kwako. Hii ni ibada ya moja kwa moja kutoka madhabahu ya GMCL. Tunamuona Mungu anafungua watu. Wewe ambaye kifua kinabana huko nyumbani, pokea muujiza. Wewe ambaye tumbo linakusumbua la period, wewe ambaye unataka watoto, kamata radio. Ninaambatanisha sauti hii na Roho Mtakatifu akuvae kwa damu ya Yesu. Omba, vua, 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 vua chochote, vua maumivu, vua magonjwa, vua mikosi, vua mizimu. Kataa roho hizo, kataa roho hizi. Yes, live service. Hii ni service ya moja kwa moja. Roho Mtakatifu ni Bwana. Vua, vua utasa, ondoa vichomi, ondoa mishale, ondoa vichomi, ondoa vichomi, ondoa vichomi, ondoa mashambulizi, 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 ondoa mashambulizi. Yakatae, kataa kwa damu ya Yesu. Kataa mikosi na laana, kataa mikosi na laana mpaka kule nyuma. Roho Mtakatifu akuguse, Roho wa Bwana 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 akuguse mpaka kule nyuma. Roho wa Bwana akuguse, Roho wa Bwana akuguse, Roho wa Bwana akuguse, Roho wa Bwana akuguse hapo ulipo. Na wewe ambaye unatufuatilia, omba, omba, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Roho ya ukahaba, roho ya ukahaba, toka nje, toka, toka nje, ayama, toka nje, toweka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ayama, toka nje, toweka, toweka, toweka. Wewe chini uliyeng'ang'ana kwenye mgongo, kwenye utosi, kwenye kitu. Omba, omba, omba.